Serikali ya Kenya imethibitisha kufunga simu za rununu zote bandia zinazotumika humu nchini ifikapo tarehe 30 mwezi huu, ikisalia siku moja tu. Hatua hii, kulingana na maafisa wakuu serikalini, litawezesha kupunguza uwezekano wa machafuko wakati wa uchaguzi ujao. Suala hili limebuni maoni mbalimbali miongoni mwa wananchi humu nchini.
Simu ambazo zitafungwa, zile bandia zitakuwa zinafungwa kesho, na tunaelewa ya kwamba imeweza kuathiri biashara kwa njia pakubwa, kwa sababu mara nyingi wauzaji wakinunua bidhaa hawajui kama ni ile bandia au si bandia. Hata sisi tumegundua tu habari ya bidhaa bandia na zile ambazo ni halali kupitia tu vile wameanza kutueleza mambo ya kutuma ile message ya IMEI kwa nambari 1555.
Zinaswichiwa off, na watu wengi wamekuwa wakija kununua simu hapa wanalalamika wakisema ingelikuwa vyema serikali ingekuwa imewapatia muda, maana wakinunua simu walikuwa hawajui kama simu hizo zitaswichiwa off, kwa hivyo wamepatikana off guard.
Kwangu kama mwananchi wa kawaida na kama Mkenya, ningesema sio mzuri kuzimia Wakenya simu ambazo zinasemekana ya kwamba ziliingia, ziko katika market, sababu serikali ilijua hizi simu zikiingia katika nchini na wangechukua hatua kuzuia simu hizo kuingia kama wananchi hawajanunua.
Inafaa kwa hakika juu watu wanaumia, juu unakuta hizi simu zinauzwa bei rahisi kabisa, lakini ukienda kama ni zile services zinakuwa somehow ziko, yani si reliable sana, so that why inaweza uliza wacha tu zizimwe.
Serikali imesema zaidi ya simu milioni 3 zitazimwa wakati wa operesheni hii.
Ile simu nilikuwa natumia ita switch off na matumaini hii nimenunua itakuwa sawa. Inafaa sana kwa sababu hizi simu fake zinaharibika sana, hata ukiangusha ni hivo, ishaisha, alafu pesa yako inapotelea.
Stahili isimwe. Sinzi vile kama walitoa maoni ya kwamba hii simu sisimwe karibu milioni 3. Hiyo ni piko kwa wale ambao walionunua mbeleni. Kama ni business kulingana na kadi mjadala wa nchi yetu ya Kenya, hiyo ni kama siasa. Ninakumbuka wakati ya mzee hayati Michuki alipoleta hii miganda ya kufunga ya magari, ilikuja kusemekana ya kwamba ni business yake, na ambaye naye anayoona maono ya kwamba haistahili afungie wananchi kamwe. Nyakati ambapo sisi tumeshanunua hizo vitu, line ya simu hatujanunua simu, niwajua kuondoa ile ndio anze upya tena, hiyo ni piko kubwa. Tafadhali mi nasema wananchi waangalie masinani ambapo watu wenye hatujiwezi.
Sasa wengi wao ambao walikuwa hawajui kama kuna kitu kama hicho wamepata pigo kubwa, kwa maana hawakuwa wanajua kitu gani kinaendelea. Huu uhamasisho ambao sisi pia tunahamasisha hapa kama wauzaji wa simu kama wengine, ingekuwa ni vyema wangehamasishwa hivyo mapema, ingelikuwa vizuri.
Nikiripotia VOA Mitaani, mimi ni Amos Wangwa.